Lakini Zari watoto wake wamechukuliwa, maskini ya Mungu, anatembea na Zuchu, wana enjoy. Kwa kweli ule ni mfano wa kuigwa. Ule ni mfano wa kuigwa. Unamkuta Tiffah yuko na mdogo wake, anamlisha chakula, anamnywesha chai, sio anamfanya nini. Yale ndio mapenzi. Yale ndio mapenzi yanayotakiwa kwa sisi binadamu. Unamkuta mwanamke, umekuta yule mwanaume kazaa sehemu nyingine na watoto wengine, ana watoto. Lakini we utaweza ukafika pale katika ile nyumba, wallahi wale watoto utawaona kama sijui kunguni, sio takataka, atawaona kunguni kwa sababu anapenda atawale yeye kama yeye. Kama umekuta watoto mle ndani, wapende watoto pamoja na baba yao. Usimpende mume ukaacha kupenda wale watoto, kwa sababu wale watoto hujui kesho na kesho kutwa ni nani wa kukusaidia. Umemkuta yule mtoto, mpende, mjali, msamini. Lakini sio unamkuta mtoto au mwenzako ndio kaachika, we sasa umeenda pale ndani umetawala, unajikuta wewe ndio bouncer, wewe ndio kila kitu, wewe ndio kila aina ya kitu. Kumbe wewe mwenzako na wewe hujui kesho yake yule mwanamume atatafuta mwanamke mwingine. Lakini tunapokuwa na mapenzi na watoto au na mapenzi na mume au hawala, wallahi utaishi katika mapenzi yako bila sababu. Na usipende kuweka machukichukichuki ambayo hayafai. Yaani unapompenda mwanaume, penda hadi familia yake. Penda wazazi wa mume wako. Ukishawapenda wazazi wa mume wako, yule mwanaume wallahi atazidi kukupenda kwa mahaba mazito makali sana. Penda familia yake hata kama wanakufanyia vipi. Najua mawifi wanagubu, lakini sio wote. Sio wote. Utaweza ukamkuta wifi huyu ana kisirani, lakini utakapokaa naye wewe jishushe, kuwa chini, kwa sababu kuna kitu unachokitafuta mle ndani. Lakini nikijishusha nikiwa chini, nitaenda na wewe tu inavyotakiwa. Yeah.
Nikirejea hapo hapo, Dalila, kuna kitu ambacho basically kimenigusa kidogo kama mwanaume na ambao tunatarajia kuingia kwenye ndoa, Mungu akinijalia siku amina amina kubwa. Umemtaja Zuchu kwamba ni moja kati ya mabinti ambao wameonyesha upendo kwa watoto wa Diamond Platnumz, anatembea nao fresh, na umemsifia Zari kwamba hajali chochote kikubwa na anajali kwamba watoto wako kwa baba yao. Unadhani Zuchu anaweza kawa mama bora zaidi kwa watoto ambao tayari Diamond Platnumz alikuwa amewapata kabla yake?
Ujue kwanza jua linapochomoza, unajua ili jua linachomoza wapi na linaelekea wapi. Zuchu laiti angekuwa hawapendi wale watoto, kwanza asingekubali kwenda nao. Lakini Zuchu anajitambua, anampenda Nasibu, anapenda na familia yake. Sasa usipowapenda wale watoto na Diamond ana watoto, utafanyeje? Utawachukia watoto? Watoto wenyewe 9 20, kesho washakuwa, washajitambua, wanaanza kukucheka sasa wewe. Sasa ya nini? Kwa hiyo Zuchu anajitambua, Zuchu ana mapenzi mazito na wale watoto. Na Zuchu mimi namuombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee na mapenzi yale yale ya kuwapenda watoto pamoja na familia ya Diamond pamoja na familia yake. Asiwe na majivuno yoyote, asijisikie sijui yeye ni star sijui nini, hapana. Yaani abaki na msimamo wake wa kuwapenda kina Tiffah na wadogo zake, maisha yasonge mbele. Na imani Zuchu, na ndio maana anadumu na Diamond. Laiti angekuwa na kitu cha kukunja hivi au angekuwa na roho mbaya, washaachana. Huyo Diamond kashatafuta limama lingine huko, kashaliingiza katika stage. Yeah.
Okay. Kuna story ambazo by the way, unachokizungumza kina ukweli ndani yake kwamba maana ninyi watoto wa kike mnasema ukitaka kumkamata mtoto wa kiume kwanza ambaye hana mtoto basi mpende mamake kupita kawaida. Lakini ukitaka kumkamata pia mwanamke ambaye ana mtoto au mwanaume ambaye ana mtoto, penda watoto wake. Nikisalia hapo hapo, kuna wengine ambao wanazusha maneno kwamba Zuchu ni king'ang'anizi, anapigwa matukio makubwa na Diamond Platnumz lakini bado hasikii. Akiwa na watoto wake anatengwa, anapendwi na familia na stuff kama hizo. Wewe binafsi kama mwanamke huwa unachukuliaje ukiangalia aina ya mahusiano yao na issue ilivyo?
No, mi nakataa Zuchu atengwi. Laiti Zuchu angekuwa anatengwa mimi ningeona. Lakini Zuchu na Diamond, kwanza ukiona wivu, yule ni star, yule msanii anaenda kupambana na kila aina ya wanawake. Sasa aache mziki wake eti kisa Zuchu.
Asimkumbatie mwanamke yoyote katika stage eti kisa Zuchu. Haitowezekana. Anatafuta, yupo katika utafutaji. Lakini Diamond akirudi katika sehemu yake anapoishi, anakaa na Zuchu vizuri, wanaelewana. Kwani yeye Zuchu ashikwi? Ashikwi, anashikwa. Na kama anashikwa, mbona Diamond hamind?
Ni sehemu ya kazi.
Ni sehemu ya kazi. Ni sehemu ya kazi. Hata mimi Dalila nikienda kufanya misho yangu huko napopajua, mara umeshikwa, mara umekata miuno, mara umefanya nini, bora ufanye nini? Siwezi yule mwanamume wangu eti akachukia kwa sababu mimi naimba. Mwanamume wangu mimi hawezi kuchukia kwa sababu eti nimekuja nimeshikwa mkono na mwanaume. Vibaya kuja kunishika ziwa langu. Kwa kweli hata mimi sitofurahia. Stage kama shabiki wangu amekuja amenipa tano, naenda nao sawa. Kwa sababu bila mashabiki zangu mimi sifiki mbali. Au bila shabiki utaenda kuimba kwenye jukwaa peke yako? Hai, ni ngumu. Ukiwapenda mashabiki zako na wewe ukijipenda basi inatosha. Lakini Zuchu kama Zuchu hawezi kumchukia Diamond eti kwa sababu anashikwa shikwa anabadilisha wanawake. Angalia kwako unapewa chakula. Angalia tonge lako linaishia wapi. Akiwa na wanawake hata 100 mwache, ni yeye. Akiwa na wanawake 20 ni yeye. Wewe angalia. Anakuachia pesa ya kula. Ukishajiachia hela yako ya kula ya nini sasa? Kafanya unavyotaka, lakini utarudi tu ndani.
Lakini umesema mapenzi yanauma.
Yanauma sasa, yanauma.
Kuna moyo.
Yanauma, uwe na moyo. Na ndio maana nakwambia hivi, usiwe na nini, mapenzi yanauma, usiwe na nini, usiwe na wivu wa kupitiliza eti Diamond ana Zuchu, Diamond ana mwanamke mwingine sasa, eti ukawa na wivu. Ya nini sasa? Wewe baki pale pale, ugulia katika moyo, lakini usijionyeshe.
Okay.
Ukijionyesha mama, imekula kwako, atakuumiza mpaka ukome. Utakumbuka umezaliwa wapi. Umetoka Kondoa, umetoka Pemba. Utakumbuka umepanda punda, umepanda gari. Yeah.
Kama hautakuwa unachukulia vitu person, nadhani kwa hiki ambacho dada Dalila hapa anakizungumza kinaweza ikawa kinakufunza kwa namna moja ama nyingine, na ni moja kati ya elimu ambayo huwa hatupewi sana, hasa katika kizazi cha sasa ambacho kila mmoja anajua yani kwamba mtu hawezi kukwambia chochote. Lakini naomba nikuulize swali moja hivi la kizushi, ila lina ukweli ndani yake. Hivi anayejua baba halisi wa mtoto ni nani?
Yaani kwanza kabisa umeniuliza swali zuri sana. Na ndio maana nimefanya interview hapa nyuma, nimetamka kwamba anayejua mtoto ni nani? Anayejua mtoto ni mama. Najua nimelala na nani, najua siku zangu ziliisha tarehe ngapi, najua. Na ndio maana nitaweza nikabeba mimba nikaja kukubambikia. Ushanielewe? Lakini anayejua mzazi au anayejua mtoto ni mama, sio baba. Baba anajua kupeleka tu na kuacha hapo, huyo unamwambia ujauzito sawa. Yeah, ndio hivyo. Anayejua ujauzito ni mama.
Kwa hatutakiwi kuwalaumu wanaume ambao wanakuwa hawana uhakika ama hawaamini kama watoto walioambiwa ni wa kwao ni wa kwao.
Yaani kwa upande wangu, na ndio maana na mimi Dalila mtetezi wa wanaume. Mwanaume unapobambikizwa mtoto, lea. Usikatae, yule mtoto hana hatia yoyote. Huwezi jua baadaye umemlea huyu mtoto, huwezi jua baadaye ni nani wa kukulea. Kwa sababu utakapomlea yule mtoto hajui anakuwa, unajikuta mtoto yule kashakuwa rais, kashakuwa mbunge, baadaye ndo unamwambia bwana, mimi sio baba yako, baba yako alikutelekeza, alikudumbukiza chooni. Kwa sababu ukishamkataa mtoto umshamdumbukiza chooni. Kwani umkatae mtoto? Mtoto hakataliwi. Mtoto hakataliwi. Unapokuwa umebambikizwa mtoto, wewe lea tu. Wala hata usimkataa. Kwanza mtoto anakula kitu gani? Yaani hata tonge mbili tatu hazifiki. Alafu unapomlea yule mtoto unajua sio damu yako. Kuna fungu ambalo Mwenyezi Mungu anakuwekea kwa sababu umejitolea kumlea yule mtoto. Ukishamlea tu, wallahi Mungu atakupa fungu kubwa sana. Yaani tusiwe na ubaguzi. Mimi ni mtetezi wa wanaume, msiwe na ubaguzi wanaume. Na nyie wanawake msipende kubambikiza bambikiza wanaume watoto. Unajua kabisa huyu mtoto sio fulani, mtoto sio Hamisi, unakuja kumbambikia Hasani. Mwanzo na mwisho, mwanzo na mwisho.
Mtoto wa Juma anaenda kwa David.
Anaenda kwa Adiji, sijui anaenda kwa David, sijui anaenda kwa nani. Muache. Unapojua hii mimba sio ya kwangu, hebu jua kabisa hii mimba sio ya kwangu, kwa nini nampelekea mtu ambaye sio mtoto wake?
Mfuate yule ambaye amekubebesha mimba. Ukiona analeta moja mbili tatu, lee mtoto wako. Na imani mimba ndio ina shida, lakini ukishamzaa mtoto unambwaga hata hapo, unakuta jirani kashampa ugali kashiba, huyo anakuwa. Sasa kuna shida gani? Kuna shida gani? Yaani wanaume, mimi ndio mtetezi wenu Dalila. Kwa hiyo kama mimi ni mtetezi wenu Dalila, mnapobambikizwa watoto, hebu leeni watoto, acheni kuwanyanyasa, acheni kuwabagua watoto. Yeah.
Yeye ni mtetezi wenu wanaume. Yeye ni mtetezi wetu wanaume bwana, na mimi nimo humo. So tunapobambikiziwa watoto tuwalee. By the way, kuna baraka nyingi sana za kulea mtoto ambaye amekataliwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu huwa anaweka nguvu juu yake. Sipendi kutaja majina wala sipendi kurudia ni kitu gani kinachoendelea, kwa sababu kuna watoto wengi ambao wanapitia mazingira kama hayo, wanaweza kaja kujisikia vibaya zaidi baadaye atakapoona mahojiano ama interview kama hizi. Mwisho kabisa, Dalila, tuambie, kimya muda mrefu, lini tutarajie ujio wako mpya, ngoma yako lini? Maana washabiki zako saizi wanaweza katamani kukusikia jukwani ama ukiimba.
Umeondoka usiku wa manane, umeniachia baridi kali. O baridi, umeniachia baridi O baridi, koma wazo siku silali.
Na mvua hizi.
Najua sio muda mrefu goma langu linaingia mtaani. Kwanza nawashukuru sana.